Bwana Yesu asifiwe. Jirani ungemwambia una bahati sana kuokolewa. Kabisa. Bahati, una bahati, tuna bahati, sote tuna bahati kwa sababu aliyokusudia Mungu katika maisha ya mwanadamu ni kwamba kila mmoja ifikirie toba ya ondoleo la dhambi ili kila mmoja apate wokovu. Kwa hivyo sasa tutaendelea. Nafikiri ni wiki juzi nimekuwepo mahali hapa kufundisha neno la Mungu kuhusiana na neema ya Mungu kwa viumbe wake. Si mnakumbuka jamani? Nilizungumza jinsi Mungu alivyoifunua neema hii, ndiyo maana napenda nimalizie vipengele kadhaa katika sehemu hiyo, kwa sababu Mungu ana makusudi. Hebu tuangalie kitabu cha Injili ya Mathayo sura 13. Injili ya Mathayo sura 13. 13. Naomba mmoja some ule mstari wa 45. Panasemaje?
Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri. Naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote akainunua.
Asante sana. Hii ndiyo bahati iliyo ya ajabu sana katika maisha ya wanadamu, maisha yako, maisha yangu, maisha ya walimwengu. Hii ni bahati ya pekee sana iliyokufanya leo uwepo mahali hapa, unaimba, unasifu, unaendelea kuitwa Mkristo, unaendelea kutembea katika ile njia ya neema tuliyojifundisha ya kwamba ile njia unapoacha ghasia zote za dunia unawekwa katika ile njia ya utakatifu, unatembea katika ile njia, na hivyo sasa unaonekana wewe unayo safari ya kuelekea mbinguni. Jambo hili lilianza kufanyika kabla hujawekwa katika ile njia. Tunajifunza na kusoma kwamba ufalme wa mbinguni wafananishwa na mfanyabiashara. Mfanyabiashara huyu yeye kazi ya biashara aliyokishughulika nayo ni ya madini. Madini tunafahamu hata katika ulimwengu tulio nao ya kwamba ni kwamba biashara zote zilizo kubwa na zenye thamani ni biashara za madini. Watu wananunua kuruga, wananunua magari, wananunua Prado, wanajenga maghorofa, wanafanya nini kwa ajili ya biashara za madini. Sehemu hiyo iko na pesa za kutosha. Sasa huyu yeye alikuwa katika upande wa madini ya lulu, tena lulu isiyo mbaya isipokuwa ya aje jamani, nzuri. Sijajua hapo nje kama kuna mashemasi, naona kama watoto wanachezea vibasketi hapo. Naona. Kwa hiyo huyu mtu moja kwa moja ikafanyika namna gani? Katika biashara ile kazi yake ni kutafuta lulu iliyo nzuri. Anapokutana na lulu isiyo nzuri anaachana nayo kwamba hii siitolii chochote. Baadaye siku moja akaenda kubahatika, akagundua eneo fulani papo na lulu nzuri ambayo ina thamani kubwa. Sasa na bahati mbaya kabisa, pale alipoionea ile lulu halikuwa shamba la kwake, ni la wengine. Na mwenye shamba bahati mbaya alikuwa hajabaini ya kwamba kwenye shamba langu kuna lulu, kuna dhahabu, kuna almasi, kuna madini. Hajagundua. Alichokifanya ni nini? Alimfuata yule mwenye shamba. Sasa bwana, unajua nataka lile eneo lako, nataka nianzishe miradi fulani, nataka niuziwe na wewe bwana, niuzie. Sema swala hili mzee, Yaani kwanza siuzi, halafu wala hatuna mpango wa kuhama eneo hili. Kwa hiyo tena umeingiza ajenda ambayo kabisa haimo katika ubongo wangu. Lakini baada ya hapo akamwambia ya kwamba unapajua ninapoishi, niko tayari kuuza vyote, halafu thamani kubwa ninakupa wewe. Jamaa moyo kaguduka. Sema kama ni hivyo, pale unapoishi pote naweza kuuza. Naweza nikauza vyote nilivyo navyo, halafu nanunua tu katika shamba, kwa sababu miradi ninayotaka kufungua kidogo nitaipanua. Basi subiri jioni tutakaa na familia, nitakupa majawabu. Bwana asifiwe sana. Fedha hubadilisha mambo jamani, si ndio? Ikiingia fedha, hata hapa kanisani tumeletewa milioni 500, tutakanyagana kweli. Mchungaji si atakubali. Acha mimi nimwingie kwa sura hii. 500? Hapana. Lazima tukanunue eka 5, halafu tutajenga, halafu tutaweka na shule. Kila mmoja anakuwa na design yake ya mfikiri kwamba hapana. Yaani akikataa mchungaji sasa hapana. Tunaweza kabisa kuomba mchungaji mwingine huyu akabadilisha ili tupate hiyo milioni 500. Kweli jamani, si kweli? Pesa ina mambo, inabadilisha hata pasipowezekana, inabadilisha. Kwa hiyo huyu ndugu alipobaini hivyo na alipoambiwa na aliyebaini ile thamani ya lulu ile, akasema subiri bwana, majibu utapata jioni baada ya familia kuwa tumeongea. Jioni alipowaeleza familia, baba, tuuze hapo. Tuuze. Kweli? Hapana, mimi sina mpango wa kuhama BULIGE hii. Sina. Lakini alichoeleza yule bwana, amesema kwake hapa atapauza, thamani kubwa atatupa sisi. Kweli? Hebu hakikisha mzee kama yuko, hajakudanganya. Iko hivyo, kila mmoja masikio yakasimama. Familia hiyo baada ya kusimama masikio, wanapiga simu kwa yule bwana, anasema kwamba yani wewe sema, hata kukuongeza zaidi hapo naweza nikakuongeza, maana alikuwa na akiba zingine pembeni. Waliposikia na familia hivyo, mwambie kesho tu asubuhi, asije akabadilisha kauli, tuandikishe kwa mtendaji. Si ndivyo mambo yanavyotembea jamani? Kweli huyu bwana akaambiwa kesho ufike mapema sana, kabla watu hawajawa wengi wengi, utue hapa ili tuende kwa mtendaji, asije akarubuniwa na wengine wapatikane wenye mashamba. Kumbe kuna siri ndani yake. Bwana asifiwe sana. Alipofika yule bwana kwenda kumuona kweli amefika, sema sasa mimi naandikisha hapa, naenda kutafuta wanunuzi pale nilipopote, halafu nampa huyu thamani, wanaweka mihuri kila kitu sahihi mahali pale. Kweli yule bwana akafanya hivyo. Umefika muda, akauza vyote alivyo navyo, akaenda kununua lile shamba. Alipolinunua, Bwana Yesu asifiwe. Kama umeficha kitu halafu uliyemfichia ukaona ametokomea ameenda mbali, huwa kabla hajaenda mbali sana unahakikisha kama kipo, unaenda kujifunuza funuza, unaangalia halafu nakubiza, una aende tu mbali, nikajishindie. Huyu bwana baada ya kuwa amefanya mambo yote, amelipa, akajitembeza tembeza pale alipoionea lulu, ahakikishe kama hajapoteza. Akafungua mahali pale, akagundua ipo, akasema hapa mambo yamelipa. Bwana asifiwe sana. Baadaye, baada ya siku, akaenda kufunua sasa, akatoa ile lulu yake, akaenda kwenye soko linalonunua lulu. Alipoenda kuuza, yule bwana akawa tajiri, na maeneo yote walikuwa wanaishi, ile fedha aliyoipata haikuwa saizia ya yeye kuishi maeneo yale. Wakasikia tu jamaa ana ghorofa 5, mji wa eneo fulani, mji wa eneo fulani, mji wa eneo fulani, mji wa eneo fulani, mji wa eneo fulani. Kwa hiyo huyu jamaa ni tajiri wa kutupwa. Sasa tukisema wa kutupwa, mambo yanakuwa mengine, ila kwa sababu ni Kiswahili cha Watanzania basi tuende nayo tu. Kwa hiyo akawa tajiri mkubwa wa sifa zote. Huyu ni mwenye biashara ya lulu. Bwana asifiwe sana. Nimesema ya kwamba na wewe ni mmojawapo wa watu waliobahatika kuokoka. Bwana Yesu alipoangalia akafungua katika hazina ya ulimwengu huu, akaangalia, akachungulia, akaona duniani. Alipoiangalia dunia akamuona humo, akamuona mzee wa kanisa, akaona waimbaji wa Mlima Sayuni, akaona Glory Choir, akaona bendi, akaona kanisa la BULIGE, akaona Wakahama, akaona Hizo nizimilikishe mimi mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Una bahati ya kutosha ulipoonekana mbele za Kristo, wewe ni lulu, una bahati. Kwa hiyo akaenda mbele ya Baba. Baba, wanadamu wamechafuliwa na Ibilisi, wamehangaishwa, wamepotea, hakuna atendaye mema hata mmoja. Niko tayari kwenda kuokoa kwa gharama zozote. Haijalishi nina utukufu wa kuwa mwana wako, haijalishi dunia hii ni ramani nimechora mimi, haijalishi ninaitwa mimi mwana wako, haijalishi wote wanapiga magoti kwangu, haijalishi, niko tayari kuvivua vyote hivyo ila niwafuate waimbaji wa BULIGE. Bwana asifiwe sana. Niwafuate hao. Kristo mwenye thamani ya kutosha, mwenye hesabu nzuri za biashara, akaona yafaa kabisa nikijipatia kanisa BULIGE. Akaona yafaa. Akaona yafaa. Kwa hiyo tunasoma ya kwamba yeye, somo wa Filipi sura ya pili. Somo wa Filipi sura ya pili. Panasemaje mahali pale? Wa Filipi, niunganishe haya maandishi uone uthamani ulio nao wewe uliokoka. Sura ya pili aya ya 8 kama sikosei. Aya ya 8.
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu,
Tena alipoonekana ana umbo kama la mwanadamu,
alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti.
akajinyenyekeza akawa mtii hata mauti.
Naam, mauti ya msalaba.
Ehe. Asante sana. Huyu mtu akajinyenyekeza, akaona ya kwamba kuwa mfano, ukianzia ile mstari ya juu utaona ile hali ya kuwa mfano wa uungu hakuna, wakati kuna mali hapo. Amechungulia akaona kuna wainjilisti akina Mashiri wako BULIGE, akagubiza akaenda kwa mwenye shamba, Baba nipo. Kumbe kuna siri, kuna Mashiri humo chini ya si ndio jamani? Kuna wewe uliokoka, wewe alikuona. Bwana asifiwe. Alipowaona hivyo akaenda kwa mwenye shamba, niko tayari. Lakini huko ili hawa watu wakombolewe, wanapaswa sasa hivi wanajitakasa kwa mahangaiko sana, damu za wanyama, damu za mbuzi, damu si za ndege, damu za nini. Sasa ili hawa watu wakombolewe katika ukombozi halisia, kunapaswa kupatikane damu isiyokuwa na hatia. Damu. Uko tayari kuchumbuka na kutiririka damu? Baba, nimesema vyote ninaviuza, halafu ninunue hilo shamba. Uko tayari? Halafu usifikiri ya kwamba utashuka na Yesu Yesu wako, utashuka. Halafu wakati huo hata jina hili la Yesu alikuwa bado hajawa nalo. Si ndivyo jamani? Alikuwa anaitwa nani? Na? Alikuwa anaitwa Manuel. Alikuwa anaitwa jina lingine? Lipo limeandikwa jamani. Emmanuel sawa kabisa limeandikwa. Lakini lipo wakati Emmanuel lilipatikana baada ya kwamba amekubali kuzaliwa sasa. Amekubali jina hilo na lenyewe akabandikizwa. Lakini siku zote alilokuwa anaitwa ni nani? Alikuwa anaitwa Neno. Sawa kabisa. BULIGE hii tuna maneno hapo Mshimbe. Na neno mwingine nani huyu? Nani mwingine maneno? Maneno Maziku. Maneno Maziku. Sasa wote si hao, bali yeye alikuwa anaitwa Neno. Usiweke ma. Yeye alikuwa Neno. Ukienda maneno unaopata kina BULIGE wa BULIGE hawa na wengine maeneo mbalimbali. Lakini ukienda kwenye Neno, alikuwa akifahamika jina lake ni Neno. Huyu Neno akawa tayari. Alipoulizwa hivyo kwamba uko tayari, usifikiri utaenda na uneno neno wako, utaenda ukaonekane na huyo Neno akafanyika mwili. Uko tayari kuvaa mwili wa mwanadamu? Kwanza una magonjwa, halafu una maumivu, halafu una mafua, una homa, uko tayari huu mwili? Baba, nimesema vyote niko tayari kuviacha ili niende nijipatie kanisa. Bwana asifiwe sana. Baada ya mipango kukamilika, Kristo akakubali kutoa damu yake ya thamani, kutoa ili akusanye kanisa lenye thamani ili liende mbinguni. Na wakati huo sasa, baada ya hapo, soma Mathayo sura ya 11. 11 Mathayo 11 Mathayo aya ile ya 28.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Asante sana. Inatosha tu, japokuwa maandishi yanaendelea, lakini yatosha. Alipokuja sasa amevaa mwili, amekubali sasa kuweza kuunganika na wanadamu kwa jina lile ambalo limesema kwamba yeye ni Emanueli. Hakika alipokubali moja kwa moja Mungu akaona huyu mtu, huyu si mfanyabiashara wa kawaida. Nimegundua ni mfanyabiashara wa hali ya juu. Kwa hivyo nimtunukie nini kwa kazi aliyoifanya? Amekubali kuchubuka, amekubali kuvaa mwili, amekubali kufa kifo cha aibu, amekubali tena. Mungu akamkirimia jina lile lipitalo majina yote, ili kwa jina hilo kila yeyote ajaye hapo apate msaada. Kwa jina hilo, ukilitaja jina la Yesu hata kuzimu lazima itetemeke. Jina la Yesu mapepo yafyatuke. Jina la Yesu yaani wote walio na shida wafunguliwe kwa jina moja la Yesu. Akafikiria sasa nitafute jina gani? Kaangalia, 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 baadaye akaona ya kwamba yafaa aitwe Yesu. Bwana asifiwe sana. Alipokubali kabla hajazaliwa yafaa aitwe Yesu, na wakaangalia utaratibu utakaofanyika sasa, utaingiaje hapa duniani, utazaliwaje? Maana wanazaana, utaratibu tulioweka, tulitengeneza Adamu tuna mke wake, tukasema zaeni mkaongezeke. Sasa hapa itafanyikaje? Utaratibu na penyewe ukawekwa, utaenda Roho Mtakatifu kamfunike, aliye mtakatifu humo humo utaingia, utakuwa kitoto kichanga, utazaliwa, utakuwa, taratibu zikaendelea. Yeye akakubali, akakubali, akakubali. Alipokubali hivyo, ndipo sasa tunasoma ya kwamba Mungu akamtafutia jina lile lipitalo majina yote. Akatuma malaika Gabrieli, nenda kule Nazareti, utakapofika mwambie Mariamu amebarikiwa, maana neema hii imemshukia pekee, yeye peke yake. Haitatokea tena kuzaliwa mwokozi mwingine, haitatokea, ni yeye peke yake. Na ndio maana ukifuatilia dini zingine wana mpaka sasa sehemu hiyo inaonekana kama inaabudiwa, iko ya heshima sana, lakini ukifuatilia maandiko utaona ya kwamba baada ya Mwokozi kuwa amefikia utu uzima, hata yeye aliyekuwa amepewa ile neema, neema ile iliisha, na yeye akaenda kuabudu pamoja na wenzake, si ndivyo jamani? Akaenda kuabudu pamoja na wenzake kwenye maombi kama wenzake, akafanya kama wenzake, akashughulika. Akifanya uzembe, mbingu anaweza kaikosa, pamoja na kumzaa Mwokozi, si ndivyo? Lakini alikaza buti kweli kweli huyu mama. Kwa hivyo moja kwa moja alipozaliwa akakirimiwa hilo jina. Lile jina limefanya kazi na mpaka sasa linaendelea kufanya kazi. Kwa jina la Yesu tunaomba, tunafanya mambo mengi na Mungu anafanya. Sasa Kristo tumesoma Mathayo, alipokuja akawaita, akafungua mahali ambapo kila mmoja alikuwa amekandamizwa, akafungua ulimwenguni. Alipofungua kwenye ile hazina akasema na kuita njoni kwangu ninyi nyote. Amefungua sasa, neema imefunguliwa. Njoni kwangu wote msumbukao na kulemewa, maana nimekuja kuokoa. Njoni, njoni na mimi nitawapumzisha. Kila mmoja anachomoka moja moja huko, anachomoka moja moja, anachomoka moja moja, anachomoka moja moja. Baadaye ikafikia mpaka zamu ya Subira, na mimi nikachomoka mwaka 86 nikatokemo. Na wewe umefika zamu yako, umechomoka, na wengine wamechomoka kabla ya kwangu. Kwa hiyo wote wakachomoka humo, na wewe umechomoka leo, upo mahali hapa unaendelea. Ulipochomoka akaja sasa akakuweka katika neema yake. Namalizia somo langu, akakuweka katika ile neema yake, kakuweka katika ile njia sahihi iliyonyoka, ili kwa njia hiyo sasa upate kutembea. Tulisoma siku ile ya kwamba ukisha kuachana na ghasia zote za dunia, tamaa zote za dunia, unakuwa katika ile njia Ya amani, njia ya kweli, njia ya watakatifu. Unaanza kutembea, kusonga kuelekea mji mtakatifu wa mbinguni bila shida. Kwa hiyo alipokuokoa akakuweka katika ile njia, na ndani ya ile njia, soma Isaya 35. Isaya 35, tunataka tuione hiyo njia. Isaya 35. 35 aya ya 8 kama sikosei. 35:8.
Na hapo patakuwa na njia kuu,
Na hapo patakuwa na njia kuu,
na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu.
Na njia hiyo itaitwa njia ya utakatifu.
Wasio safi hawatapita juu yake.
Wote ambao waliitwa kwenye lile ulimwengu kwamba njoni wakaiacha kwenda, wote wanaitwa ni wachafu, maana mpaka waje kwa Kristo, wasafishwe na Kristo kwa damu ya Kristo aliyeteuliwa pekee kuwa Mwokozi. Wakija mahali pale wanaruhusika kwenye ile njia. Asipokuja hawezi. Wasio safi hawatapita katika ile njia. Ehe.
Bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio,
Kwa ajili ya watu hao wasafirio kwenda,
wajapokuwa wajinga,
wajapokuwa wajinga,
hawatapotea katika njia hiyo.
Hawatapotea katika njia hiyo. Bwana asifiwe sana. Katika ile njia, baada ya kuwa umeokolewa, Yesu anakuweka katika njia ile ya watakatifu, ya utakatifu. Unaanza kutembea mle, unatembea, unaenda na ile njia, unaenda, japokuwa ulimwengu wanakuona wewe kana kwamba ni mjinga. Hapana, nirudi. Anarudi. Wala tofali alifanani hata na tembo, lakini mkimuuliza aliliona tembo huko. Tembo zilijengwa hilo bwana. Ujinga ule unamuongoza kama anaona tembo vile. Kwa hiyo wanatarajia walimwengu ya kwamba katika ile njia, Bwana nafikiri ataenda nayo muda mrefu, hakika ataiacha tu. Wanategemea kwamba sasa utaiacha tu, ijapokuwa wanakuhesabu wewe ni mjinga, lakini ile njia ya utakatifu hautapotea hata siku moja. Hautapotea, utaendelea. Walitegemea kwamba hatafika mbali, hatimaye wanaacha kukuona. Nakumbuka mimi mwaka nilipookoka walitarajia sana kwamba tutamuona kwani ataendelea mbali huyu, kutokana na hali niliyokuwa nayo, waliokuwa wanaijua kwamba kweli huyu bangi kweli ataziacha. Walitegemea kwamba nitawaita nivute bangi tena, lakini haikuwezekana. Haikuwezekana. Muda wa bangi wa kunitegemea kwamba ningewaita ama wangenishirikisha ukapita. Sasa baadaye wakabadilisha, hii alivyokuwa hivi kwenye ngoma hii ataacha. Hawakuniona. Alivyokuwa hivi hawakuniona. Alivyo hawakuniona. Baadaye wakawa wananiona nahubiri kwenye stendi. Sasa huyu yaani ndio amechanganyikiwa. Angalia kama ameharaka. Sasa unafikiri nyamaze? Si nihubiri? Bwana asifiwe sana. Nahubiri stendi, nahubiri kwenye magulio, nahubiri nyumba kwa nyumba. Ndio sasa unasema kwamba ameendelea sasa kuweuka na kuwa kichaa. Sasa pamoja na ukichaa wangu, jamani, sijapotea mpaka dakika hii. Niko kwenye ile njia. Nasonga mpaka nitakapofika mbinguni. Na wewe fanya hivyo. Wewe ni lulu ulioonekana mbele ya Baba. Sasa naomba tumalizie jambo moja hapa. Namna gani ufanye? Katika kitabu cha Petro wa kwanza. Petro wa kwanza. Naomba nimalizie mahali pale. Dakika zangu nazo ndio hivyo tena. Petro wa kwanza sura ya 5. Soma sura ya 5 ule mstari wa 6 na wa 8.
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake.
Ehe. Ndio.
Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Ndio. Umemaliza wa 9?
Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani.
Asante sana. Tumesoma mahali pale ya kwamba basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari. Watakatifu hawa waliowekwa katika ile njia ya utakatifu wanapaswa jambo moja kabisa la msingi, waonyeshe unyenyekevu. Onyesha unyenyekevu ndugu yangu wewe katika hii safari ya kwenda mbinguni. Onyesha kunyenyekea katika mikono ya Kristo aliyekuita. Onyesha kushuka. Usijionyeshe ya kwamba wewe ni zaidi ya wengine. Usijionyeshe ya kwamba wewe ni zaidi ya yule. Usijionyeshe hata kidogo. Naomba nyenyekea. Tumesoma hivi, nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ili yeye awakweze kwa wakati wake, awainue kwa wakati wake. Inamaanisha ya kwamba wakati anakuita ana makusudi ya kukuinua. Kweli si kweli jamani? Inamaanisha kwamba ana utaratibu, ana mpango wa kukuinua, lakini anashindwa kukuinua kwa sababu kabla hujainuliwa wewe umeinuka. Sasa kweli nani sasa mwenye kuwezesha mwenzake hapo? Nani sasa? Mungu asifiwe sana. Sawa. Unaambiwa ya kwamba ikifika saa 5 nitakupitia Bwana ukute huko hapa tuende ile safari. Halafu wewe saa 3 inafika unainuka unaenda. Sasa ukienda saa 5 mimi nafika nakuta kiti tu. Huyu jamaa tuliafikiana kwamba tunaenda naye saa 5. Kumbe yeye amewahi. Sasa mazuri yote niliyokuwa nampitia kwenda kumfanyia kule, hivi nitamkimbilia nikampe tena? Si amepuuza yeye mwenyewe jamani. Naomba unaweza kukaa. Asante. Amepuuza yeye mwenyewe. Kwa hiyo wakati umempita. Bwana anahitaji baada ya kukuokoa, anahitaji akupandishe, akuinue. Na ndio maana imeandikwa kwamba akuinue, akuinue kwa wakati wake. Upo wakati wake Mungu wa kuja kwako ili kukufanyia mapenzi yake, kukuinua. Upo wakati. Usiinuke wewe kabla ya wakati aliyoupanga Bwana. Usubiri wakati huo, usubiri wakati wako, usubiri wakati wako, usiwahi wahi. Bwana atusaidie sana. Jamani, naomba subiri wakati wa Bwana. Ndio maana tunahangaika na wengine. Nilitangaza siku fulani mahali hapa kwamba kuna majira yanayoendelea kabla ya ndoa. Huo ni utaratibu. Huo ni utaratibu. Jamani, si nilitangaza lini hapa? Nakumbuka kuna siku fulani nilitangaza. Kuna majira yanayoendelea yananyweka kwa watu. Sasa ukimuuliza wewe unakunywa kabla hujaolewa, ukiolewa sasa au kabla hujaoa inakuwa ni shida. Naomba kanisa la Mungu tusubiri mpango wa Mungu, tusubiri wakati, sababu vimekanyagika. Sasa naomba shusha kiburi, simama katika utaratibu wa kimungu, ili Mungu kwa wakati wake afike juu yako, na akisha kufika juu yako tutaona kumbe wengine hapa ni wahubiri wa kimataifa bila shida kabisa, kwa wakati wa Mungu bila shida. Naomba uwe mtu wa kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari katika hii njia aliyokuweka Kristo. Nyenyekea, tembea katika unyenyekevu. Na unyenyekevu ni hali moja ya kujishusha, kuonyesha ya kwamba mimi si kitu isipokuwa aliyeniokoa ndiye mwenye thamani juu ya maisha yangu. Yaani unajiweka wewe haufai. Sasa aliyekuokoa ndiye anaendesha maisha yako sasa. Sasa kwa sababu amenitambua, nimfanyie na hiki anakufanyia, nimpandishe na hapa anakupandisha, nimpeleke na huku anakupeleka, nifanye na hili anakufanyia, nifanye na hili. Lakini kama kiburi kitaota, niombe ndugu yangu, utakuwa umetangulia, utafikiria sio nilikuwa naitiwa nini sasa? Unatafuta ulichokuwa unaitiwa. Sasa aliyekuita umemwacha nyuma. Hivi ukaambulia nini wakati aliyekuita ndiye mwenye kitu hicho unachokitafuta? Utaambulia nini? Hakuna. Kanisa la Mungu katika njia ya utakatifu, Naomba tunyenyekee, tushuke, tutembee katika unyenyekevu. Nyenyekea chini ya mikono ya Bwana iliyo hodari, tii neno lake, tembea katika maandiko, tii yale yote yanayoagizwa na viongozi na kanisa na wanakanisa wenzako. Fuatilia, fanya kwa unyenyekevu wote. Acha kiburi, kiburi kiko na adui kule, kiburi kiko na adui kule. Kwa hiyo ndugu yangu, niseme kabisa ya kwamba katika njia hii ya neema, njia ya neema ya Kristo tuliokolewa nayo, hakika Bwana ametuweka katika njia hii. Japokuwa ulimwengu unatuona sisi wajinga, lakini sahau, hatutapotea ng'o, tutaendelea maisha yetu yote. Naomba Mungu akubariki kwa neno la kifupi. Amen. Simame. Simame. Tunaenda kumwabudu Mungu kwa ufupi. Niombe ndugu yangu, ili huduma yako ipande, huduma yako unayoitaka sana maishani mwako. Nimeshindwa kupanuka kwa sababu kuna vitu fulani alivyoviona Bwana, wewe umetangulia, kwa wakati wako hajafika lile eneo. Anasubiri eneo lile afike mwenyewe, akwambie, Bwana, nimefika, niliahidi kukubariki, niliahidi kukufanyia, niliahidi kupandisha, nimefika, twende. Utaona mkono.